Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa, mashallah, tunakutana tena hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kukuhabarisha au kupeana habari tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, za ndani, za nje, zote unazikuta hapa Fety Media, tumekuletea mezani, ushindwe wewe kula tu. Lakini lisisonge mbele sana kabla ya kukumbusha vitu vitatu kama sio viwili muhimu vya kuvifanya kama ni mtu ambaye unataka uwe member of Fety Media kindakindaki, yani for everything ambazo tutakuwa tunazipost hapa Fety Media, uwe ni miongoni wale watu ambao wanakuwa wanazipata hizo habari kwa haraka zaidi. Kwa hakikisha umesubscribe na kutana on notification, hatua mbili hizo, fanya hivyo then utakuja kunishukuru baadaye. Baada ya hapo pia usio mchoyo kwa kutaka kuenjoy yourself at your home na nini, hapana. You make some good relationship with your friends, with your close people, kwa kuwa share, like kushare link kwao ya Fety Media ili na wao wapate habari zile zile unazozipata wewe, zinazokuburudisha, zinazokufunza, zinazokuelimisha kutoka kwetu Fety Media. Kuna mengi sana ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Niko na mwenzangu Humu Jerasi na moja kwa moja siku ya leo tunaangazia upande mzima wa siasa. Si kwa ubaya, si kwa uzuri, lakini kwa hiki kitu ambacho kimetokea, watu wengi wanapenda kufahamu, watu wa ndani, wa nje wangependa kujua kipi ni kipi. Licha ya kwamba kuna mengi yamezungumzika, kuna mengi yamepita, lakini hapa Fety Media tunakuwa tunakuletea mdahalo in deep kabisa upate kufahamu what is what na tunaelekea wapi. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo kama kawa.
Kwema kabisa.
Wema kabisa.
Mbona kinyonge, unaumwa?
Hamna, nipo fresh kabisa. Yeah.
Okay, kwa hili jambo ambalo lilikuwa limejitokeza kwa siku ya jana, lakini kabla ya siku ya jana, let me take you back. Aha, siku nyuma, like one week iliyopita, ndugu zetu wa upande wa pili hawa Chadema walikuwa wametangaza maandamano ya amani kwamba wataandamana kwa ajili ya kupinga masuala fulani ambayo yanatokea, masuala ya utekaji na vitu vingine kama hivyo vingi sana ambavyo wao kwa madai yao walikuwa wamezungumza kwamba wataandamana kwa sababu hiyo, na wakatoa kwamba siku 10 baada ya mama kufikisha ile habari na kusema kwamba polisi inabidi wafanye mchakato wa kupeleleza hivyo vifo tupate kujua source ni ipi. So na wao wakasema okay, ikifika siku 10 polisi hawajatangaza kwamba kipi ni kipi kuhusiana na wenzetu kutekwa, kuhusiana na Tanzania na watu wengine kushikwa, wengine ndio hivyo wanakuta wametekwa na kuuawa, mwisho wa siku wanapotea, vitu kama hizo hapo. Wakasema zikifika siku 10 sisi tutaingia barabarani tuandamane. Kwanza kabisa, toka the first time unapata hizo habari ya Chadema kwamba anataka kuandamana, wewe kama kijana, kwa haraka haraka katika akili yako kipi kilikuwa kimekujia?
Kijanijia kitu chochote kwa sababu mimi masuala ya siasa waga yani sipo kwa katika masuala ya siasa. Kuona unagonaga tu wenyewe wanavyoishi hivyo yani. Yeah.
Okay, sawa sawa. Hauko kwenye masuala ya siasa, lakini mtu ambaye uko katika masuala mazima ya kuhabarisha watu, kwa sababu wewe ukisema hujui ndio hujui, lakini kwenye hili swala lilikuwa limetrend for all week, au wiki ambazo zimepita na zinaendelea zinazidi kutrend, so we have to tell them in deep wapate kujua. You know, sometimes people kusema I don't understand it, even if uelewi, but I'm going to push you to understand. Utazungumza kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Don't afraid anyone, kwa sababu hatumtukani mtu, hatutukani serikali, wala hatufanyi vitu ambavyo haviko kisheria. Kwa hiyo kwa upande wako kama kijana umesema kwamba hukuelewa chochote kwa sababu ni mtu ambaye hufuatilii masuala haya ya siasa.
Yeah, ndio maana unakuta kuna mtangazaji mwingine anatangaza siasa, mwingine michezo, mwingine burudani, mwingine nini. Kwa ndio maana wamegawanyika katika sehemu mbalimbali. Lakini hivyo ni vitu ambavyo vinaonekana, tunaweza kuona kama Chadema walitangaza maandamano. Lakini sikufuatilia kiundani zaidi kwa sababu mimi haya masuala waga siyafuatilii sana ya.
Okay, tupe sababu ni kwa sababu gani wewe upendelee sana kufuatia masuala ya siasa, au kwa sababu unasikia pengine siasa ni mchezo mchafu au namna gani vipi?
Hapana, ina muhimu wake. Mi hapo waga naangalia tu kikubwa tu nani kampigie kura, aenda napiga kura. Huo ndio wajibu wangu.
Anastahili.
Yeah, na mimi ninachokipenda ni kiongozi akiwa anafanya vitu vizuri. Kwa hiyo siwezi yani vitu vinafanyika vizuri afu nianze tena kujihusisha na vitu ambavyo havinihusu. Kwa hiyo ndio maana unakuta vile yani. Lakini katika swala zima la maandamano, maandamano kama maandamano ni haki ya kila binadamu, sisi ndio tunachokijua hata ukienda katika nchi zingine huko. Ya, na hiyo na imani ipo katika katiba.
Sheria na kati ya
Kwa hiyo sijui ni kitu vigezo gani ambavyo wao chama pinzani labda kuna nini Hawakukizi.
Okay, tugongelee msumari hapo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa ameingilia hilo swala na kuzungumza kwamba hayo maandamano hayatakuwa ya amani. Kwa hiyo pia tukaona jeshi la polisi likatangaza kupinga maandamano hayo. Unadhani ni kipi ambacho walikiona kwa upande wao? Chadema wanadai tutaandamana maandamano ya amani kwa ajili ya kupinga vitu ambavyo vinaendelea, lakini upande wa pili wa serikali ukaingilia kati na kupinga masuala hayo ya maandamano na kusema kwamba ni maandamano yatakuwa ya mchafuko au maandamano ambayo hayatakuwa na amani kama Chadema wanavyokuwa wanazungumza.
Binafsi mimi kama mimi maandamano siyakubali kwa sababu kama ulivyoona Kenya athari za maandamano, vurugu kama vile watu hivyo mara waanze kupigana mawe. Kwa maandamano kama maandamano sio mazuri. Kuna wengine ndio wana support au sio? Kwa hiyo ukikaa kiupande wa pili, haya ni mambo tu ya kuongea, kukubaliana kwamba labda pengine labda viongozi, mimi kwa ushauri wangu labda viongozi waitane.
Unadhani
Wanaweza kaitana viongozi wa Chadema na labda na viongozi wa serikali.
tuliona pia mama kaa kikao na viongozi wa siasa wengine,
Basi kama washakaa kikao washaongea.
au pengine hoja zao ambazo walikuwa wanazihitaji wao zinaonekana hazikusikilizwa,
Haya. Sasa kama wamekaa kikao huko mtaani, ama maandamano ya mtaani yanafanya nini?
pengine kutokana na kutopata ile replayment kutoka kwa mama feedback kwamba okay, sasa kutokana naye tujadili basi ni haya na haya na haya, ndio maana akataka kuingia barabarani.
Yeah, sasa hapo itabidi waongee tu, waombe appointment kwamba siku fulani tunaomba tukutane tuzungumze. Yeah, watazungumza tu fresh, mambo yataisha. Ila so
Wakaingia siku ya tarehe 23 barabarani, lakini hawakufanikisha. Kuna viongozi wengi walikuwa wamekamatwa na jeshi la polisi, jeshi ambalo linalinda raia na mali zake na usalama na vitu vingine kama hivyo. Kwa haraka haraka, upande wako wewe unadhani baada ya Chadema viongozi wao kushikiliwa siku ya maandamano, alianza Lissu, Lema, mwisho wa siku akaja kumdaka ndugu yetu Mbowe pale Magomeni akiwa ndo anaanza katika zile harakati za maandamano yenyewe. Unadhani kwa hatua hii ambayo imefanya serikali au jeshi la polisi kwa kukamata viongozi wa Chadema kwa madai kwamba ni watu ambao wanafanya kueneza masuala ya nini maandamano na ni kitu ambacho kishapingwa, unadhani kwa akili ya wanachadema, kwa wadau wa Chadema, kwa demokrasia, unadhani kuna kipi ambacho kitawajenga katika akili yao kama wanachadema?
hapo sijajua sasa katika akili yao ni kipi ambacho wenyewe watachokifikiria. Ila mimi kwa ushauri wangu tu, ina maana waombe tu mkutano, wakutane kama viongozi wa Chadema CCM waongee, wazungumze, yaishe. Sio mpaka
Nadhani kwa nini kuna vyama vingi sana lakini kumekuwa na ukinzani mkubwa CCM na Chadema? Unadhani kwa nini hapa? Hao wengine hawazungumziki kabisa.
sijajua sasa hivi vyama vingine ndo havina nguvu au ndo washakubaliana na kila kitu. Yeah.
Okay.
Pengine labda wanaona kila kitu kinafanyika, maendeleo yanafanyika, kwa hiyo inabidi wakae tu kimya.
Pengine uzani, pengine kuna hatari yoyote, kuna jambo lolote ambalo Chadema anaweza kalitengeneza likawa ni jambo baya katika nchi.
Sasa hapo ndo sijajua kwa sababu bado hajafanya maandamano, kwa hatujaona ni kipi ambacho kitachotokea, ila kwa upande wangu mimi siombei itokee kitu kama hicho. Yeah.
Okay, nikushukuru sana. Lakini ndugu zangu ni wa Fety Media, niendelee kuwasihi kuwakumbusha kwamba Tanzania ni ya kwetu, tuijenge Tanzania yetu ya Mwalimu Julius Nyerere aliyetuachia Tanzania amani ya kushirikiana kwa pamoja. Alipinga masuala ya kisiasa, ukabila kwa sababu maalum. Aidha angekuwa na appreciate hivyo vitu sasa hivi tusingefika huku tulipo na amani zetu ambazo tulipo sasa hivi. Kwa hiyo tungekuwa pamoja tukipendana kuanzia ngazi ya familia, tukikubaliana katika ngazi ya familia, basi hata kwenye hizi ngazi za juu tutapata makubaliano yaliyo sahihi sana. Siko upande wote, niko katikati. CCM wasikilizeni Chadema, Chadema sikilizeni CCM na vyama vingine hivyo vyote. Lakini ukiachana masuala ya vyama, nchi inaendeshwa na mheshimiwa mama huyu ambaye ni rais na ni mkubwa wa hao wote, sio kwenye chama cha CCM wala cha Chadema au ACT au vitu vingine. Yeye ndo driver wa nchi hii, so tumuendelee kumuombea, lakini tuendelee kutoa comment ambazo zinaweza kuwa ni comment nzuri, kwa sababu pia tumepita katika peji za mheshimiwa, tumekutana na comment mengine ambayo yanakuwa disappointed sana kwa mwanamke huyo ambaye ndo wa kwanza kutuongoza nchi Tanzania. Nikushukuru sana, mpaka muda mwingine. Muda ni muda wowote, mahali ni hapa hapa Fety Media. Tunakupenda sana sana sana.